Hata hakuna sehemu ya kuweka. Nafikiri sita obstruct meki zenu eh? Chadema, Chadema, mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti na wanachama wenzangu. Leo ni siku ya furaha sana. Tumefanya uchaguzi wa kidemokrasia ambao haujawahi kutokea Tanzania. Tumetoa funzo kwa dunia kwamba hata sisi wa Afrika tunaweza kuwa na ustaarabu wa kuheshimu kura na maoni ya wanachama na wananchi. Wanachama wetu mnaotoka maeneo mbalimbali, nafikiri mmepokea message nyingi ambazo hamjawahi kupokea katika kipindi hiki. Mwenyekiti, kwenye simu yangu kuna message zaidi ya 2000 upande mmoja, bado WhatsApp ni maelfu ya message. Watu wamefurahi. Nchi imerudi ilipokuwa mwaka 2010 kuja 15. Uongo kweli? Kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na wajumbe wetu wa mkutano mkuu siku ya tarehe 21. Mimi nimekulia Chadema, sijawahi kuwa na chama kingine chochote. Nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mbunge, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 13 mfululizo. Mimi nakijua hiki chama ndani na nje, na kina damu yangu, na mimi nina deni kwa chama hiki. Nataka niwaahidi, tangu siku ya kwanza mliponisikia nikiomba udiwani pale shamba la bibi Tarime, toni yangu imekuwa ni hii na ni toni ya mabadiliko. Na mwenyekiti wetu toni yake haijawahi kuyumba. Jambo la kwanza kwa wanachama wetu, tumemaliza uchaguzi, mnapaswa kutembea vifua mbele. Nataka niwahakikishie hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga Lissu mkono na Heche mkono. We will choose people based on merits. Uwezo wako ndio utakuweka kwenye nafasi. We want to build a meritocracy society. Society inayopata nafasi kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu ya uchawa, kwa sababu ya kujipendekeza au kwa sababu ya kuunga mkono upande fulani. Tulihubiri mabadiliko na tutasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Kuweni na amani kabisa, kwa sababu kumuunga Heche mkono ufikiri labda nikiwa kwenye nafasi ya kukupendekeza eti sitakupendekeza. Nitakupendekeza kama uko tayari kufanya na sisi kazi, na utafanya na sisi kazi. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu kwamba wote sisi ni watu wa demokrasia. Mwenyekiti alisema siku ya kwanza ukumbini, hakuna kisasi hapa. Na CCM wanataka labda kutumia watu kufuel fulani hivi ili wapoteze direction ya watu wamerudi. Unajua watu wamerudi, wanashughulika na sisi. Sasa wanataka waoneshe kwamba labda kuna mgogoro au nini, wafuel vitu fulani. Hiyo nafasi haipo. Nafasi iliyopo ni baada ya kutoka kwenye retreat ya chama, we hit the ground going, na tutawashughulikia sana. Tutaacha kushughulika na CCM either tumekufa au tuko gerezani. Ni mambo mawili, mtatunyamazisha tumekufa au tuko gerezani. Vinginevyo hakuna msalie mtume.
Tutashughulika na nyie. Chama chetu kimekuwa imara na kitakuwa imara zaidi. Nasema uongo? Kwa hiyo msiwe na mashaka kwamba chama hakitaenda. Jamani, chama kitaenda. Kitaenda na kitaenda vizuri.